Wakenya wanaweza kupata zaidi ya huduma za serikali 10,000 zilizo kwenye jukwaa la kidijitali, likiwa ni ongezeko la huduma za mtandaoni za serikali kutoka 320.
Akizungumza wakati wa kuadhimisha sherehe za miaka 10 ya maabara ya utafiti ya kampuni ya IBM barani Afrika katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa jijini Nairobi, Rais William Ruto alisema kuwekwa katika mfumo wa kidijitali huduma zote za serikali kutahakikisha ufanisi pamoja na kuondolea mbali ufisadi pamoja na uharibifu wa rasilimali za umma.
Rais Ruto aliongeza kuwa serikali imefanya uamuzi wa kutumia teknolojia kupitia ushirikiano na sekta za kibinafsi ili kufanikisha mpango mzima wa kuongeza huduma zake kidijitali.
And I can mention at least 6 sectors that today we are using technology and the digital place to drive our policy, our programs, and our agenda. One, today we are having a robust conversation as Kenyans on delivery of government services using the digital space. We are moving our analog data, paper, and all manner of spaces into a digital platform.